Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Wakati wote wamepeleka sadaka mbele za Mungu, ile sadaka mwingine kwa kupeleka sadaka dhambi inamuotea, mwingine amepeleka sadaka dhambi inamtafuta, lakini mwingine amepeleka sadaka baraka zimeambatana na yeye. Na jana tulifuatilia sana, tukasema wakati wamepanda pale, Biblia inasema Kaini akaleta sadaka ya mazao yake. Biblia imetulia, lakini imeanza kuchambua ubora wa sadaka ya Habili. Anasema hatimaye akaanza kuchambua wazao wa wanyama wake wazaliwa wa kwanza, akachambua wale wa kwanza, kila mnyama wake aliyezaa vile vitoto vya kwanza akachagua, akasema hizi napeleka sadaka kwa Bwana. Lakini akaja akasema haitoshi. Akaanza kuzungukia kwenye zizi lake, anatafuta vilivyonona. Jana tuliweka na mifano kabisa hapa, kutafuta vilivyonona. Vilipofika vilivyonona mbele za Mungu, Mungu anasema akaitafakari sadaka ya Habili, lakini sadaka ya Kaini akaikataa. Akaanza kumshauri Kaini, kwa nini hutoi vizuri sadaka? Jana tukasoma kabisa na fedha halali kwa malipo, tukaziona zingine hata benki hazizitambui, zimeandikwa shilingi 500, shilingi 200, hazijaandikwa pesa halali kwa malipo. Sijui wanajua wao wenyewe waliandika walikuwa na maana gani, lakini tukaona wale watumishi wa Mungu mmoja wakati anakwenda na sadaka mbele za Mungu, kwa sababu ameingia kwenye mfumo wa kutoa kama Mungu alivyojitoa yeye mwenyewe, akatuumba yeye mwenyewe, alitoa mikono yake, hakuona sababu hiyo tena, akamtoa mtoto wake wa pekee azaliwe mwanadamu, lakini haikutosha, akamtoa aende msalabani, haikutosha. Na ndiyo maana ametoa hata ulinzi. Tunao malaika wanatulinda usiku na mchana, yuko Roho Mtakatifu. Biblia inasema anatuombea usiku na mchana. Vyote hivyo Mungu ametoa viwe ulinzi kwa ajili ya kiumbe ambacho kimeumbwa, ni hesabu ya kutoa. Pamoja na hiyo, Mungu akaona sasa iko sababu ya wanadamu ili niwabariki, lazima watii hesabu ya kutoa, hesabu ya kutoa. Biblia inasema Mungu akamtafakari, manake Mungu akambariki Habili, akasema mwanangu, nimepokea sadaka yako ni nono, nimepokea wazaliwa wako wa kwanza, asante mwanangu. Nimepokea hivi vidume hivi ni vinene vinene. Unajua kwenye mifugo watu wanafahamu waliofuga. Wakati mwingine ukipita kwenye zizi unaona kuna tuvidume fulani hivi, twingine ni tunene, tunatembea kwa maringo, hata kama ni tudogo. Haleluya jana, haleluya tena. Jana tulichagua watu walionona, ishara ya sadaka. Sasa wamepanda madhabahuni, mwingine sadaka inakataliwa, mwingine inakubaliwa. Naam, Bwana amesema ana haja na sadaka ya Habili. Bwana anawataka watu kanisani ambao ni wakina Habili. Bwana anataka moyo wa kina Habili. Ufalme wa Mungu una kiu na kina Habili. Ndio ufalme wa Mungu utasonga mbele, maana hausongi mbele kwa sadaka ambayo imekataliwa, unasonga mbele kwa sadaka yenye kibali. Haleluya, haleluya tena.
Ni sadaka gani? Biblia inasema walipopanda wote madhabahuni, mwingine inakataliwa, mwingine inakubaliwa. Usiwaze tu fedha, wewe mwenyewe ni sadaka. Nimekuambia kuna sadaka aina tatu. Kuna sadaka ya wewe kujitoa. Biblia kule kwa Warumi amesema mjitoe miili yenu iwe sadaka. Miili ni sadaka. Hapa ulipokuja wewe ni sadaka. Sadaka, haleluya. Ndiyo maana tukisema haleluya unaitikia, maana yake unabariki. Kuna sadaka zingine hata ukisema Bwana Yesu asifiwe ndio anakuangalia vizuri, ni kama umemsumbua tu. Wengine ukisema haleluya unaona tu anakuangalia, lakini kuna tu sadaka tungine ukisema haleluya tunatia amen, tunatia hata kigelegele ambacho hujaagiza. Wewe ni kasadaka. Mwambie jirani yako, wewe ni sadaka. Wewe ni sadaka. Mwambie Bwana na haja na moyo wa Habili. Haleluya tena. Wakapanda. Wakati wamepanda wote madhabahuni, mwingine sadaka inakataliwa, mwingine inakubaliwa. Naomba tusome Mathayo 23:35. Mathayo 23, mstari ule wa 35. Ndio.
Hivyo ije juu yenu damu yote.
Jamani, maiki iko wapi? Njoo basi usomee hapa hapa mwe jamani. Jamani, jamani. Yes. Yesu. Tumia hata hii mama.
Mathayo Mtakatifu sura 23 mstari wa 35, nasoma katika jina la Yesu. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu pa madhabahu.
Hivyo ije juu yenu. Wakati wamemkamata Yesu, wanaulizwa siku ya Pasaka, wanataka wamtoe mfungwa mmoja kati ya Yesu na Baraba. Watu wanaulizwa, tumfungulie nani kati ya Yesu na Baraba? Wakasema afunguliwe Baraba, Baraba. Afungwe nani? Yesu. Yesu akauliza tena, afunguliwe nani? Wakasema Yesu tumfanye nini? Asulubiwe, asulubiwe. Wakasema Baraba tumfanye nini? Walikuwa wanasema mara tatu wale watu jamani, afunguliwe, afunguliwe. Wakati mwingine mara mbili. Yesu mwana wa Mungu tumfanye nini? Asulubiwe, asulubiwe. Wakatoa maamuzi ya kwamba Yesu ndiye ambaye anapaswa asulubiwe, na wakasema pale chini, damu ya mtu huyo iwe juu yetu na watoto wetu na vizazi vyetu. Damu nyingine wakalipe madeni kina Elisha, damu nyingine walipe madeni kina wile. Damu ya huyo Yesu walisema tokea agano lile kwamba damu ya huyo mtu iwe juu yetu, na ndiyo maana tunajivuna juu ya damu ya Yesu. Iko juu yetu, inafanyika ulinzi, inafanyika msamaha wa kweli tunapokuwa tumemkosa Mungu. Tukiomba toba, damu ya Yesu inatutakasa. Tukiomba toba, damu ya Yesu inatusafisha. Tukiwa tumekosa, tukipiga magoti, Biblia inasema kila goti itapigwa. Tukipiga goti, tukisema ee Bwana wa Mungu, tumekosa, utusamehe, damu yako itutakase. Tunatakasika kwa sababu walisema damu ya huyo mtu iwe juu Tuna watoto wetu na vizazi vyetu tunapata faida kwa sababu walitamka damu, walimwaga damu ya mtu mwenye haki ili tiririke wafikie mataifa, ili tiririke iwafikie watu wa Tunduma, ili tiririke iwafikie mataifa wote. Haleluya tena haleluya! Yesu hai. Wameanza tena kwenye damu ya Habili, wanasema hiyo damu ya Habili na damu ya Hezekieli na damu ya manabii wote waliokufa kwa haki iwe yetu, iwe inatuhusu sisi. Wamekuja bure bure, wamekuja kutuongezea nguvu. Ile damu ya Habili, tulifikiri Habili ni kwa heri, kumbe damu yake ipo. Mwambie jirani yako, damu ya Habili bado ipo, damu ya Habili bado ipo, damu ya kujitoa bado ipo. Mwambie changamka, changamka, damu ya kujitoa bado ipo. Amesema iwe juu yetu sisi. Mama, soma vizuri yako, unakimbia sana. Kaa huku kwa wazee wa kanisa mama. Kama una maiki kishindwa kabisa, kaa hapa. Kama unaogopa wazee wa kanisa, kaa hapa, wamekuruhusu mama. Mbebe na vyombo vyake vyote. Soma mama, soma, soma. Hii damu ya Habili inakabidhiwa kanisa leo. Kanisa la Tunduma inakabidhiwa moyo wa damu ya Habili. Habili mtu wa haki. Habili ina maana kanisa la Tunduma litaitwa ni kanisa lenye moyo wa Habili, na kanisa la mahali popote wanapotusikiliza litaitwa ni kanisa la moyo wa Habili, likikubali kujitoa kuwa sadaka ya kweli katika utukufu wa Kristo kwenye dunia hii. Haleluya! Soma mama.
Mathayo Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 35, nasoma katika jina la
Ndio.
Vivyo ije juu yenu damu.
Vivyo ije juu yenu damu, watu wa Tunduma. Sema amen. Sema tunapokea damu ya Habili. Si unaona wengine hawapokei, yani hata kusema anasema kasauti kadogo, ila sasa akifika nyumbani ataiachia turbo sauti yote. Hapa mahali pengine Biblia Mungu amejitambulisha, anapofika kwenye nyumba ya ibada anasema hapa ndiyo mahali pangu pa raha. Mungu anapoona mahali hapa wamekusanyika watakatifu, anaona ni mahali pake pa kustarehe. Hey, changamka, achilia Mungu asistarehe, afurahi kwenye nyumba yake, kwenye nyumba yake shangwe zikitokea Mungu anafurahi, maana hapa ni mahali panapomletea raha Mungu. Kwenye nyumba ya Bwana ni mahali panapomletea raha Mungu. Lakini kinacholeta raha ni ile mioyo inayoelewa, ni ile mioyo iliyochangamka. Maana kwenye Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa, moyo uliochangamka ni dawa, moyo uliochangamka ni dawa. Hebu changamka kwa Yesu. Yesu hai. Ije hii damu leo hii tunaikabidhi tu, tunaikabidhi kwa mtu mmoja leo. Hiyo damu, najua kuna wakati mwingine unashindwa kupanda na matoleo yanayokubaliwa kwa sababu roho ya Kaini inakula maisha yako, inaanza kukushauri kwamba wewe upeleke yote hii mbele za Bwana. Unaanza kuangalia sadaka. Kuna wakati Roho Mtakatifu anakusemesha, anasema hii sadaka ndio ninayokubali. Unatoka nyumbani umeweka vizuri, lakini unatembea unatembea, unafika sehemu unaanza kuichange Bwana, inaanza kuipunguza kidogo kidogo. Unafika sehemu unaona mtu ulikuwa unadaiwa deni, sasa nilipe deni, unalipa deni zile zile za sadaka. Unamwona mtu mtoto analia, hey, nimnunulie juisi, mtoto anakunywa juisi zile zile ambazo Bwana alikuhimiza upeleke kule. Ukifika hapa tena unaanza kuingiza mkono Mfukoni mwako unaanza kuminya kutafuta ile nani, ile sadaka ya Kaini iko wapi? Maana mikono nayo inaangalia, ikiingia kwenye mifuko namna hii, mikono inaanza kuangalia, inamjua Habili, inamjua na Kaini. Unaona hiyo mikono imetoa, imemuona Kaini huyu ni mwepesi mwepesi, sio mzito mzito, inamiatua. Wakati mwingine unaona mtu anaangalia sadaka, anatoa kibungutu chake chote, anaangalizia huku pembeni. Kaini anashughulika, yuko kwenye ibada, amekuja na kanisani, anaiona noti ya 1,000 ndio anashika kwa ujasiri, anawageukia na watu, tomtolea Bwana kwa furaha alichonipa. Anakuja anaachia kwa starehe hivi, kumbe ameachia Kaini, hajaachia Habili. Habili aliminyia huku, alipoona Habili hapana usoge, akageukia na mgongo watu wasimjue, akaangalia akasema, wewe nitoe ya 10,000 wewe, hii Msimbazi. Hapana, akaiona ya 2,000 na ya 1,000. Ndiyo maana fedha nyingi za walokole zilizookoka ni 5,000 na 2,000 na 1,500 ndio zitaenda mbinguni. Lakini wewe 10,000 ni wachache ambao 10,000 zao zinaenda mbinguni. 10,000 za walokole wengi zinaenda jehanamu, zimeandiriza kwenda mbinguni. Ila buku na buku mbili kama vijana wanavyosema, zile zitaenda mbinguni, na 500 zina uhakika kuingia mbinguni bila kupingwa. Hazitapingwa nakwambia. Kwa sababu mtu anapotoa sadaka, kwa nini kugeukia nyuma ili utafute? Kwa nini utengeneze ka ukuta ili utafute? Utafute Kaini wa kidogo. Kwa nini kuingiza mkono mfukoni alafu kaanza kuminyaminya? Kwa nini kuminyaminya? Anatafutwa Kaini. Leo hii lazima tuite Kaini, tumwambie ondoka, ondoka Kaini kwenye biashara zetu, ondoka kwenye mioyo yetu, ondoka, ondoka Kaini. Sisi tunakubali tuwe damu ya Habili, tutembee na Habili. Habili, sikiliza maneno mazuri aliyoambiwa Habili. Bwana anasema akamtabakari Habili. Tena neno ni kama la Kiingereza lakini ni la Kiswahili. Akamtabakari. Hilo neno la kujivuna, hata ukisema akamtabakari, unaliona je? Neno la Kiswahili kweli halijachanganyikana na Kireno hilo, na Kireno na Kirusi. Akamtabakari maana yake ni neno la mtu akambariki, zaidi ya kubariki akamtukuza, kwa sababu Kaini anapofika kwenye mahesabu ya sadaka hapigi hesabu, haulizi. Lakini Habili anapofika kwenye sadaka anaanza kufikiria nimtolee nini Mungu wangu. Ndio anaanza kwenda kwenye zizi, anaanza kwenda kwenye zizi, anaanza kuchagua wazao wa kwanza wa mifugo yake, anasema hao watakwenda. Lakini anafika mbele halizike, saa nirudi nichambue. Anaanza kutafuta vidume vilivyozidi, anasema hivi vilivyonona changanya pale hivi. Ndio maana sadaka ya mtu inatabakariwa. Wewe wakati mwingine baba, kuna sadaka za walokole wengi hawajiandai toka nyumbani, ila tu anaangalia chenji iliyobaki ndio anayoweka kwenye bahasha. Bahasha za walokole wengi zinacheza na 2,000, 1,000, jelo mpaka 500 kwenye bahasha. Kwa kweli bahasha. Baba, kwa nini mliamua kupanda ndege wakati magari yapo? Kwa sababu aliamua kutoa sadaka, sadaka ya inayokubaliwa. Sasa pale nilikuwa nimeinama namuulizia bei ya ndege watu watatu ni ngapi? Anasema milioni 2. Nikasema milioni 2? Akasema eh. Nikasema kwa hiyo mmepandia milioni 2 nauli? Eh. Kwa hiyo mmepanda kabisa mkalipa milioni 2? Akasema tumepanda. Kwa hiyo nikamuuliza tena, kwa hiyo mmetoa kabisa milioni 2 kwenye ndege? Akasema baba, tumetoa.
Tumeogopa usumbufu wa kina Kaini humu. Ukipanda mabasi mara yapige hivi ngi ngi ngi, kufika mle nani ni yowe yowe mle barabara zimechinjika kweli, mara genge genge genge, mhubiri mpaka ufunuo unapotea. Ametafuta kifungu cha kusema maokoto, kimepotea cha maokoto. Kifungu kimepotea. Amepanda Habili. Sisemi kupanda basi ni Habili, ni kwa kiwango chake, ni kwa levo zake, ni kwa utukufu wa Mungu ulio upande wake. Hata kama ni wewe utaenda Dar es Salaam kwa baskeli, kitakuwa ni kiwango chako, wala sikatai, ila tunataka mtu atoe sadaka ambayo ni Habili, ambayo Biblia inasema moyo wako unahakikisha. Biblia inasema vilivyonona. Sasa unaanza kujiuliza swali, aliyesema vilivyonona ni nani? Ni Kaini? Ni Habili? Ni nani aliyesema Kaini ametoa havijakubalika? Aliyekuwa amesimama kwenye kiti cha hukumu na anasema Habili ametoa vilivyonona ni nani? Anayeangalia vilivyonona ni nani? Aliyekuwa anachagua kwenye zizi lake ni nani? Aliyekuwa anachagua vilivyonona ni nani? Na aliyechimba shambani mwake maboga yote, hata maniera, Wasafa wanasema maniera, akaweka kwenye gunia. Maana mimi jana nimefikiri sana kwamba yamkini huyu kama ingekuwa viazi okotea hata tudogo, hata twembamba twenyewe tuko hivi Kaini. Kaini bwana, hata twembamba tuko hivi, weka kwenye gunia. Udongo weka, macherema weka, atajua yeye mwenyewe ninakompelekea. Sasa imefika mbele za Mungu, anaona ziko nyanga sese humu, ziko nyanga sese. Akamwambia Bwana, Bwana, unashindwa hata vya kujua vya kuleta mbele za Mungu. Hela unayomnunulia mtoto juisi ndio unaweka kwenye bahasha iwe sadaka. Unanilinganisha na mtoto wako. Thamani yangu inafanana na mtoto wako. Maana mtoto wako umemnunulia juisi ya buku, alafu sadaka umempa jelo. Mwe hatutaki roho lazima itoke. Lazima tuwe sadaka ya moyo ule wa mcha Mungu ambaye amesema damu yake itakuja kwetu. Umemaliza? Haukumaliza.
Mathayo sura 23 mstari wa 35.
Endelea.
Vivyo ije juu yenu damu yote ya haki.
Juu yenu, si ndio? Juu yenu, si ndio? Wangapi wanakubali ije juu yao damu ya Habili yenye kibali kila utakachofanya? Mimi sizungumzii kiwango cha hela, nazungumzia kiwango cha moyo wako unapokwenda mbele za Bwana. Thamani Mungu unamthamini kiasi gani? Sijui mimi kama una kipato cha 2000 haina tatizo, lakini thamani yako unapokuja mbele za Bwana unakujaje na 2000 yako? Labda 2000 na chinji na chinji na baki 20, ndio unampa mtoto, nenda katoe. Na kuna watu wengine wakifika ibada nasema nimeona sina sadaka, lakini amebunja kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Vyakula nyumbani viko tele, mahindi yapo, mchele upo, nguo ndio zipo za kuvaa wiki 8 bila kurudia ile ile, lakini amekuja bila sadaka. Kwani singebeba hata nguo moja ufanyike sadaka? Mwenzi akachagua nguo moja ambayo inampenda sana na inampendeza, akasema hii ndio nitapeleka madhabahuni kwa sababu nimekosa sadaka. Akaenda akasema kuna kuku inataga mayai, basi nachukua mayai yote, bora kuku iatamie udongo, lakini nifukuze hii roho ya Kaini. Kuku nayo inataka na nguo unazo, na kwenye store yako kuna chakula, kuna mahindi, na namna ambayo unaonyesha Mungu wako thamani yake ni kubwa. Unakuja kanisani unasema sina sadaka. Na wakati mwingine wewe fikiria, wiki lote kila mtu Biblia inasema mtu aje akiwa kamili kwa sadaka zake. Unashangaa wanaotoa fungu la kumi wako sita, wengine hawakupewa, wengine walinyimwa na Mungu, lakini wamekunywa soda zimepigwa kila siku mfululizo. Mtumishi mmoja wa Mungu alifundisha, alisema hata ukipewa soda ya 1000 toa fungu la kumi, nunua soda ya 900. Bora muombe mwenye duka, mwambie bwana, na 900 nisaidie, ile ya juu 1000 ya Mungu. Umepewa soda unasema asante, unaenda unasema nipe Pepsi ya baridi, wanakupa ya baridi kabisa, nipe hiyo hiyo. Umekula na zaka, zaka nayo umechanganya kwenye Pepsi ya baridi. Kwa nini usiseme nimepewa 10,000, 1,000 nitatoa? Inakuuma hatuliyopewa ambayo hujatafuta, hatuliyopewa unaamua uwe Kaini hata vya kupewa. Je, vya kutafuta vya kwako? Yaani umepewa tu na mtu, bwana na chukua bwana 10,000 yote unaingiza kwenye bajeti 10,000. 10,000 yote unakula yote, unamaliza, unajiramba na kujiramba. Mwaka wa kujiramba kweli, unajiramba mpaka zaka yote. Roho ya Kaini ondoka, sema roho ya Kaini ondoka, roho ya Kaini ondoka ndani yangu. Kuna wakati tunakwenda tujifunze namna ya kutengeneza maokoto, lakini kama utakuwa unakula vya Mungu utakuwa unapiga semina mfululizo. Tutamuita tena, atapanda ndege, atakuja. Kama unapata maokoto, lakini unabunja yote, unayabugia yote, unapeleka. We mdomo huu unapenda mpaka vya Mungu, mpaka vya Mungu. Mtu mmoja nilipokuwa Makete, kwenye draw yake alitengeneza utaratibu fulani. Alitengeneza draw mbili. Kulikuwa na draw ya zaka la fungu la kumi, kulikuwa na draw ya mauzo yake, kulikuwa na draw ya faida. Anapouza chochote, kama ameuza blanketi ya 35,000, anachukua faida pengine 5,000, anaweka faida pale 5,000. Kwenye faida 5,000 kuna shilingi ngapi zaka? 500 anachukua anaweka kwenye draw. Yaani kila anapouza, mteja anapoondoka, yeye anaendelea na chenji, kutafuta chenji cha bwana anaweka hapa, cha faida naweka hapa, cha mtaji naweka hapa. Wengine wakiuza 10,000, hata kujua kwamba 10,000 ni mtaji, anabunja yote hata ya mtaji. Anakula mtaji, anakuja zaka. Ameuza kitu cha 35, ameenda kununulia zote viatu yeye. Utabadilisha nini pale sasa? Yaani zisipite hela, noti ziko nyingi. Akiuza 200,000 lazima na yeye hapo akanunue kitu kwenye faida kwenye duka. Duka ni hela ndogo ndogo zinazopatikana, ni hela ndogo ndogo. Usione mtu ana bonge la duka ukafikiri huyu anabatua, anajichanga changa kidogo, inapatikana 1,000 anachanganya, inapatikana 10,000 anachanganya, inapatikana. Mtu mmoja nilipitia wiki hili kwenye duka lake, niliona kwa wiki anauza anapata hela 50,000, muda mwingine anapata 70,000, muda mwingine anapata laki. Mauzo yote anapata laki kwa wiki, kwa wiki. Sasa ina maana kwa siku ni kama anauza 10,000 na. Sasa kama ni wewe, asubuhi utagonga supu ya 3,000, mchana utakwenda kula chipsi kuku 6,000, jioni utakwenda unakazia wali wa 4,000, inakuwa shilingi ngapi? Bado maji makubwa ya lita 1.5 yako pale, bado na Pepsi imegongwa mfululizo, vipindi vyote vitatu Pepsi imegongwa, 20,000 imepotea, lakini umeuza 10,000. Umekula za nani? Umekula na za wengine, na wateja wa kesho umekula hela zao, umekula zile ulizouza, Umekula na utakazouza kesho, unamsubiria mteja uuze ulipe deni ulikokula mgahawani. Haleluya tena, haleluya tena. Nataka kusema Mungu ana shida na moyo wa sadaka. Anataka wewe uwe sadaka kuanzia kufika kesho. Tutajifunza kujitoa sadaka mili yetu. Ngoja tukimbie kidogo hapa kwenye meza ya maamuzi. Ukamilifu katika sadaka. Andika kichwa, ukamilifu katika sadaka. Ukamilifu katika sadaka. Mwanzo ile Mwanzo 22, tuanzie 3 pale, tutasoma 6, tutaenda mpaka 8. Naomba msomaji wangu.
Mwanzo sura 22 mstari wa 3, 6 mpaka 8, nasoma katika jina la Yesu. Ibrahimu akaondoka alfajiri,
Akaondoka alfajiri,
akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
ndio,
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
ndio, ndio, ndio.
Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Nitakuwa napiga picha vipande vitatu dakika tatu. Ndio.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Ibrahimu aliambiwa atoe sadaka, tena sio yeye aliamua, alikuwa ameambiwa, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wa kutoa. Message ilifika kama leo tunaagizwa, jamani, Jumapili tutakuwa na siku ya utoaji sadaka kwa ajili ya jambo fulani. Ibrahimu alipewa sauti moja kwa moja, naomba unitolee sadaka. Alafu Mungu alichagua mtoto wako umpendaye umtoe sadaka, mtoto wako. Ibrahimu lile jambo akacheza nalo kwenye ufahamu, akaona hapana, basi nisimwambie, isiwe kesi, nisimwambie mke wangu, maana mtoto ni huyo huyo, alafu unaambiwa mtoe mtoto. Familia zingine zimegawanyika. Kuna familia zingine zinakuwa na watoto. Wakati mwingine familia zingine wa kike anakuwa ni mpendwa katika familia, lakini zingine familia wa kiume anakuwa ni mpendwa kutokana na ukosefu wa huyo mtoto kwenye familia. Haleluya. Kuna familia nyingine inakuwa na watoto wa kiume 6, wana shida tu na kasichana, katoto kakike kamoja. Kwa hiyo kakitokea hako katoto, baba kako hapa, mama kako hapa, yani ni katoto kapendwa kwenye familia, walikasubiria muda mrefu. Familia zingine zinazaa watoto wa kike, kanakuja kanapatikana ka kiume kamoja, wote wanaanza kutegemea. Mimi nina watoto wangapi? 4. Yuko Vone, yuko Safina, yuko Joshua, yuko Messi. Hapo umeshajua watoto wa kiume wako wangapi, wa kike wako wangapi. Narudia kusema ili wewe unihesabie watoto wa kiume wako wangapi hapo. Yuko Messi, nianzie upya. Yuko Vone, yuko Safina, yuko Joshua, yuko Messi. Utajua wewe kama wako wawili kwa wawili sawa, kama yuko mmoja sawa. Sasa wakati anazaliwa yule mtoto wa kiume, yuko mmoja anaitwa Joshua na amepatikana kwenye uzao wa tatu. Wakati anazaliwa yule mtoto, wananiambia hospitalini kule, wazazi pande zote mbili wamefurahi. Sijui walikuwa na shida gani na mtoto wa kiume. Alafu nyie wazazi nyie mnaleta matabaka. Kamezaliwa, wananipigia simu, mimi niko nyumbani. Baba Vone, nasema nao wanasema kamezaliwa kakiume. Kamezaliwa kakiume. Amezaliwa, wananitaja jina langu. Wamesema amezaliwa wa kiume. Amezaliwa. Nikasema na mimi nikachanganyikiwa.
Nisiwe mwongo, nikachanganyikiwa. Nikasema kamezaliwa, akasema kakiume. Nikasema mama, chana kitenge, funga mguu, wasije wakapoteza huyo mtoto. Chana kitenge, funga mguu, funga mguu, alama tena, funga vizuri, wasije wakanichanganyisia tena, wakasema amezaliwa wa kike, wakati wameniletea habari amezaliwa wa kiume. Nikasema mama, weka alama huyo mtoto, funga kanguo mguuni. Na mimi nikaingia kuchanganyikiwa kama walivyochanganyikiwa wao, lakini sikupenda, kina mama ndio walinichanganya. Haleluya tena. Kwa hiyo kwenye familia zingine watoto wa namna hiyo kunakuwa na matabaka, kuna namna fulani wanakumbatiwa, hata wakifanya mabaya hawafokewi ipasavyo, kwa sababu ni mpendwa. Sasa Ibrahimu alikuwa na katoto, yeye hakuwa na watoto wengine, alikuwa naye huyo huyo mmoja. Bwana anataka huyo huyo yeye. Haleluya! Wangapi wana mtoto mmoja huyu? Wenye katoto kamoja tu, hata kama kakike, hata kama kakiume, hako hako. Hebu naomba wenye watoto mniletee hapa, watoto wa kwanza mniletee. Chap chap, kimbia mbele, niletee katoto, lete, weka hapa, kimbia, lete, lete mtoto, hata kama nikachanga, lete, hata kama kananyonya, lete, weka huko, weka huko, weka watoto huku. Wenye watoto wa kwanza akaambiwa, naomba umtoe sadaka mtoto. Anaomba sadaka. Nataka kukufundisha sadaka, sadaka yenye kibali, sadaka inayokubaliwa. Mungu anataka moyo wa sadaka, na hakutaka weka chini mtoto, weka chini mtoto, wewe jichanganye na wengine kule, weka popote, hata kama watang'atana, acha, hata kama kanalia, weka. Shemasi, zuia watoto hao wasishuke. Ehe, ndio nilikuwa nataka hiyo hiyo, nilikuwa nataka walie ili roho za wazazi wao ziume. Hey, hamuna hapa kutoka. Weka chini, weka chini, weka chini, weka chini. Ehe, weka tutoto hapa. Nataka sauti za vilio. Ndiyo sadaka ya Ibrahimu ilikuwa inauma hivyo. Anaambiwa mtoe mtoto. Hey, tutoto twingine tunalia tujazoea. Ja. Bali ni pakaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Hapa ni kukaa chini huko madhabahuni, hakuna kulia, hakuna kulia hapa. Hey, hakuna. Weka vizuri pale, weka pale, weka pale, weka. Hey, pameanza kuchangamka. Weka katoto pale, weka hata kama kanang'atwa, weka. Nataka kuona roho ya mama yake jinsi inavyoumia. Wazazi sijui watoke nje, sijui wabaki hapa hapa. Wenye watoto watoke nje. Hey! We, rudisha mtoto, rudisha. Mama, weka chini. Weka chini mama mchungaji. Wakina mama mchungaji huruma, weka chini mama. Weka tu hata kama baby show wataosha. Weka. Weka, weka tu. Weka ikalale hivyo hivyo. Sadaka inayouma. Mtoto anapouma, anapolia, mama tumbo linaumia. Mama kuna kitu fulani, kuna mnyoo fulani uko ndani, kaacha hata kama kanadondoka. Unaona? Unaona? Weka hata kama kanabirigika. Sa akaambiwa atoe sadaka inayouma. Pala we, mbona umekapaka hata katoto? We sio ka kwanza. Amegoma. Unaweza kuona ka kwanza.